Nao maafisa wa polisi jijini Nairobi wanawasaka wahalifu waliowateka nyara shemeji yake mwanasiasa Fred Gumo pamoja na dereva wake. Wawili hao, Jacinta Bwire na Willis Otieno, walikuwa katika gari lao wakielekea nyumbani katika eneo la Muthaiga kabla ya wahalifu kuzuia gari lao na kuwaamuru waondoke kwa mtutu wa bunduki. Hassan Mugambi anasimulia.
Ni katika barabara hii ya Muthaiga jijini Nairobi hapo jana mwendo wa saa 11 na dakika 50 ambapo shemejie mwanasiasa Fred Gumo, Jacinta Bwire na dereva wake wa kibinafsi Willis Otieno walikuwa wakielekea nyumbani walipotekwa nyara.
So they got here, and the car came, double cabin, pickup, KBY something. They just drove ahead of them and blocked them. Blocked them and they came out armed. They dragged the two of them out of the car, put them in their car by force, and drove off. Try to call them, they can't answer. I mean, the phone doesn't go through anymore.
Gari hili linalomilikiwa na Gumo liliachwa likinguruma huku milango ikiwa wazi. Mwanasiasa huyu naye alikuwa anaelekea nyumbani kutoka eneo la Westlands na kupata gari lake nje asijue kilichokuwa kimetendeka.
I stopped, and I thought the driver was inside there, maybe talking to somebody. So when I tried to call his name, these people told me, no, your driver has just been carjacked.
Wapelelezi kutoka kituo cha Gigiri walifika kwa haraka na kukagua gari hili. Kwa muonekano unaona kiatu cha kike kikiwa kimesalia nyuma kuashiria vurugu zilizokuwemo wakitolewa ndani ya gari hili. Kwenye kiti cha nyuma kulikuwa na begi. Maafisa wa upelelezi walichukua ishara za vidole zilizokuwa katika gari hilo katika juhudi za kubainisha iwapo watekaji nyara hao waligusa gari hilo.
And if they were targeting me, why should they take them? I don't know what they want. I'm not sure.
Huku polisi wakiendelea na uchunguzi, kufikia sasa hakuna taarifa zozote zilizopokelewa kutoka kwa watekaji nyara hao. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.